Lazima ifikie hatua uamini kwamba maisha hapa duniani haitokujaga itokee kwamba utaishi kwa amani bila stress, bila pressure wala kitu chochote kile ambacho kinakupa mashaka. Hicho kitu lazima ukielewe. Maisha yako ya hapa duniani lazima uamini kwamba watu wanaolenga kukukatisha moyo, kukukatisha tamaa, kukuvuruga mawazo na kukuharibia mipango ni wengi kuliko unavyofikiri. Lazima ifikie hatua hapa duniani ujue kwamba kuna watu wamejifanya watakatifu, wema na marafiki kwenye maisha yako, lakini kumbe hao ndo wana ajenda ya asili na ndo hao hao wanaokutafuta kuua na kukuumiza hapa duniani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba adui yako ni wa nyumbani kwako. Nataka lazima ufikie hatua uamini kwamba hata kama muda mwingine ni mwema kiasi gani, utatenda wema kwa kiasi gani kwa watu wote, lakini bado watu watakuchukia, bado watu watakunenea mabaya, bado kuna watu watakuwazia mabaya na watahitaji uangamie kwa wema huo huo unaotenda. Lazima ifikie hatua ujue kwamba kwa huo wema na misaada unayoitoa na jinsi unavyojitoa na unavyojiweka na unavyomtanguliza Mungu, kuna watu bado wana wivu juu yako na wanataka upate madhara, uanguke, upate changamoto, upitie vikwazo. Lazima ujue kwamba mioyo ya wanadamu ni vichaka ambayo si mema, inawaza uharibifu, inawaza uovu na muda mwingine inapanga mabaya juu yako. Unachotakiwa hapa duniani ni kumtanguliza Mungu, kumjua Mungu na kuacha kusikiliza kila sauti, lakini kuishi kwa watu, I mean kuishi na watu kwa akili na hekima sana. Watu wengi ambao walijimwacha, walijimwaga, waliwaamini wanadamu, wakawaamini kwamba ni wema kwa sababu ya kuona tabasamu lao usoni. Leo ndo watu wanaolia na wamefungwa hadi hawaelewi waanzie wapi kujifungua. Maisha yako hapa duniani, unapompa nafasi mwanadamu kukujua vizuri, ndipo unamtengeneza ili aje kukudhuru, kukuumiza, kukutesa, kukuhangaisha na mwisho wa mwisho kuja kupoteana na kukosa mwelekeo hapa duniani. Fuatia vizuri watu baada ya kukujua ni nini kiliendelea. Watu walianza kudharau, watu walianza kupuuza, watu walianza kutengeneza ubaya juu yako na mlianza kuwa maadui. Lakini kabla ya kukujua vizuri, mlikuwa na furaha, mlikuwa na amani, mlikuwa mnapendana. Maisha yako lazima ujifunze kutowaweka watu karibu sana. Lazima ujifunze kuishi na watu kwa hekima na akili sana. Lazima ujifunze kwamba sio kila anayecheka ni tabasamu la kweli. Lazima ujue kwamba kuna watu wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ni chui. Maisha yako ukiyajua haya, utamtukuza Mungu na kumtanguliza Mungu, na hautokuwa na muda na wanadamu wala kuwachukia wala kuwawazia mabaya, kwa sababu lazima ujue hiyo ndo nature ya wanadamu hapa duniani. Maisha yako leo, Mungu yuko upande wako na hakuna ajenda ya siri itafanikiwa juu ya maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.